Ndo namsubiri. Kafika.
La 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 la.
Ngoja nakurudia.
Okay. Nyie ndo mmeomba kazi za ulinzi, ingia ndani for the interview.
Habari. Basi uwe unasalimia unauliza mtu ana shida gani. Mimi ni mzazi wa Yusufu.
Yusufu, Yusufu.
Yusufu
Mbona mweupe lakini Yusufu?
ndio kafuata kwa mama yake. Sasa mimi niende direct kwenye kilichonileta.
Okay, safi.
Sawa?
Ehe.
Mimi nilikuwa nimesafiri.
Yusufu, maendeleo yake haya hapa.
Subiri basi kwanza. Yusufu mimi nilikuwa nimesafiri. Mama yake akanambia akasikia tangazo kuna ofa, mtoto wetu ana uwezo wa kupata scholarship ya kwenda kusoma nje.
Naam.
Sasa anarudi pale hii siku ya pili.
Eh.
Anatoka asubuhi, sawa? Mimi najua anafanyia utaratibu wa kwenda nje, nashangaa anarudi.
Ehe.
Anarudi nyumbani.
Ehe.
Sasa sielewi.
Yaani huelewi nini yani? Hapo kitu gani ambacho ukielewi?
Kwa sababu mmesema mtoto anasoma nje. Sasa nashangaa anarudije nyumbani?
Yaani atakaa nje muda wote. Anasoma nje, ambao tuseme kifupi abroad, anasoma nje, hafu anarudi ndani. Anasoma nje then anarudi. Kuna ubaya gani hapo?
Jamani, sasa hizo nauli za ndege za mtu kusema kwamba asubuhi anatoka nyumbani, anawahi ndege, anaenda nje, anarudi tena, yani mnazitoa wapi?
Ndege. Yaani ndege ya nini? Hivi unajua mandege ni utoto? Mandege utoto. Bwana, mwanao Yusufu kwanza kanaendelea vizuri. Tumshukuru aliye juu, sawa? Na nimeamua kumchagua yeye peke yake. Ndo kamepata nafasi peke yake, peke yake.
Na ndo sasa jamani, nauliza huko nje mtoto anaendaje?
Ehe. Eh.
Kwa sababu gani? Sijaona utaratibu wa pasipoti, sijaona utaratibu sijui wa nini. Mtoto yuko kama alivyo huko nje, amefikeje?
Yaani hayo mapasipoti sijui nini ni utoto kwa shule yetu. Ndio maana nikasema hivi.
Sasa nje anaendeje?
Mimi ndo nampeleka nje. Okay, to make a long story short. Nampeleka mimi, kama sipo kuna madirector wengine ambao nimewaamini, nimewaweka, wanampeleka nje.
Sasa jamani, 200,000 kweli mtoto akasome nje inawezekanaje?
Ndio maana tukasema kwamba ni offer, offer, offer. Mwanao anapata scholarship ya kusomea nje ambao bei yake ni sawa na bure. Kwa hiyo 200,000 hata hivyo tumeichukua kwa sababu tu kama tuseme kuonesha kwamba na wewe una mchango kwenye hilo.
Sasa mbona mtoto asafiri?
Asafiri aende wapi?
Jamani, si mmesema anaenda nje?
Jamani, Mpimbwe na asali, sawa? Tunaweza kusomesha mtu akasomea ndani au asomee nje, ni sisi tunaamua. Ila mwanao kwa sababu kidogo mama yako akasema anataka asomee nini? Nje.
Eh.
Kwa ndo bali kidogo ikabidi.
Sasa mbona haendi nje? Ndo najiuliza.
Wewe ulikuwa wapi? Hukuwepo, si ndio?
Mimi sikuwepo, nimeambiwa wife ndo kafanya huo utaratibu, kawatumia 200,000.
Yeye akija huwa anaenda nje. Yeye huwa anaenda nje.
Nje wapi? Hebu anaenda nje wapi? Hebu niambie ni wapi anakoenda exactly, anasomea wapi? Nje wapi?
Wewe uko unapatazama afu unajitoa ufahamu. Hebu acha zako janja. Wewe unajitoa ufahamu, si ndio?
Ndo nakuuliza nje ni wapi? Hebu niambie kama ni Kenya
Okay, look, okay. Kenya nini? Look straight.
straight.
Yaani angalia huku. Unaona nini?
Jamani, si kiti na meza kile.
Haya, kiko wapi?
Si ndo naona kiko nje.
Mwanao kapata bahati. Kwa nini nisingechagua wengine, nimemchagua Yusufu? Yusufu ndo nasomea pale. Na offer on that nikasema atasoma pia na lugha za kigeni. Sawa? Lugha za kigeni kajifunze. Mwanao we kabila gani? Samani hakika kukuchimba. Nyerere hii alikataza kukuchimba. Kabila gani samani?
Jamani, hebu sikuelewi. Ina maana nje unavyotaka kunambia ni kwamba anatoka humu ndani anasomea nje hapa.
Humu ndani kwanza simruhusu kukaa sana. Kuna wa ndani na wa nje. Ndani wapo humu kuna Kafatuma, kuna Karobati.
Sasa kulikuwa na haja gani ya kusema kwamba kuna scholarship? Scholarship gani kumbe kutoa viti ndani kuweka nje?
Ujue scholarship passport ya scholarship nini hapo? Nilimwomba nani mkeo nani debe la ulezi. Ndio, yani hicho tu ndo yani ndo kama passport.
Haya, hizo lugha za kigeni wanazojifunza hapa nje kwenye hichi kivuli, lugha za kigeni ni zipi hapa?
Okay, mwanao kabila gani?
Mpogolo.
Mpogolo, okay. Atapata nafasi ya kukijua Kimasai, atapata nafasi ya kukijua Kisukuma. Atakapotaka kujua Kichaga nitasimamia mimi na Kidigo. Ko
Sasa jamani, haya, hiyo lugha ya kigeni, Kichaga ni lugha ya kigeni kweli?
yani wawekezaji hivi, wajua Wachaga wanakuja juu. Wawekezaji wa Kikinga, tuseme mwekezaji ni Mkinga, mwanao anataka kuajiriwa na Mkinga. Kwa mwanao anakuwa anajipatia ajira.
Sasa si wanatumia Kiswahili? Mimi unajua sikuelewi.
Lugha ya kujua Kiswahili nambari moja. Hicho nitasisitiza, watoto wote wataongea Kiswahili sanifu kama hiki cha kwangu.
Sasa mimi ndugu yangu.
Lahaja zote watazijua, mofimu watazijua. Baada ya hapo tunaingia kwenye tuseme Kimasai. Sawa? Alafu tunaingia kwenye Kimasai.
Alafu kitu kingine ambacho tutamfundisha tamaduni pia za nje. Tutavielekeza hapa tamaduni za Kijamaika. Jamaika wameendelea sababu ya tamaduni zao. Bombo kla. Cheki lilivyo fly. Ona lilivyocheka.
Naomba tusikilizane basi kwanza.
Ni mweusi but I can see teeth.
Sasa wewe niletee ujinga ukahisi na mimi ni wife. Sawa?
Ona, yani hujasikia ukiwi kicheko.
Nisikilize basi kwanza. Nisikilize basi kwanza.
Nacheka kila muda.
Sikilizane.
Ona kicheko hadi akinikati nikilitazama tabasamu lako murua.
Naomba tusikilizane. Ndo nasema naomba tusikilizane.
Sawa.
Naomba tusikilizane ninamaanisha. Sawa?
Sawa.
Naomba nirudishie hiyo hela. Kibinadamu tu.
Kumaanisha nini?
Ngoja. Kibinadamu tu, usitake nikuitie watu hapa, nikuitie vyombo vya usalama.
Sikiza. Sikiliza.
Naomba
Acha janja janja. Hivi ni nikikwambia ofa nazotoa humu ndani okay. Watoto pia tutaongezea ofa nyingine. Sawa.
Okay.
Ya kuwanunulia mavazi, ima nguo za kanisa au Yusufu Muislamu, za kuendea sehemu yote ya dini, ila sisi tutasimamia nguo za ndani tu. Zingine upon you. Ofa umeipenda?
Sasa nisikilize, nisikilize.
Muona anavyocheka.
Nisikilize.
Ona unavyocheka.
Naomba unisikilize.
Mpaka kicheko kikukauki.
Ndugu yangu, sawa?
Umecheka mpaka jasho.
Nisikilize, nisikilize. Huo utoto unaoleta, hata hiyo ofa ni ofa gani?
Naam.
Useme kwamba eti watoto mnawapa nguo sio za kuendea kwenye sehemu za ibada, alafu nguo zenyewe za ndani.
Ila tuwasimamia ndani iko bila
Sasa wewe unamchaguliaje mtoto wangu nguo za ndani? Na issue ya nguo alokuambia sisi tuna shida ya nguo ni nani? Tanzania hii kuna mtu ana shida ya nguo? Ndio naomba unisikilize na kuuliza tu kwa swali lingine.
hajaniambia mtu, nimejiongeza kwa sababu kidogo mimi mtundu.
Ndio nataka nikuulize. Tanzania hii ni nani mwenye changamoto ya nguo?
Sawa. Hakuna, lakini mimi I give off.
Nisikilize kwanza.
Sawa.
Tanzania hii ni nani hajui chimbo la kwamba nguo zinapatikana kirahisi ili nyewe kujifanya eti mna ofa? Ni nani Tanzania hii asiyejua kwamba LC Waikiki wamekuwa ndo suluhisho kwenye huo upande wa nguo?
Sio kampuni yangu.
Ndo nakuelekeza.
I've been telling you, sio kampuni yangu.
Ndo nakueleza sisi tuna shida ya nguo toka lini? Kwa nini tushindwe sisi kwenda Mlimani City, tuingie LC Waikiki pale, tuchague nguo za mtoto kuendea sijui kama ni msikitini, kuendea sijui kama ni likizo anaenda sijui kusalimia kina bibi, kuendea sijui wapi, nguo za kila sehemu tunaweza tukazipata pale. Tuanze kuja kuhangaika, tumemleta mtoto asome, tuje tu haya nyinyi ni LC Waikiki.
Sisi sio toka sasa.
Mngesema sasa kwamba bwana sisi ni shule lakini tunauza na nguo, labda tuwaelewe hivyo.
Sisi. Okay, ni mpimwe na asali sawa, lakini pia sasa tukauza nguo mkitupa kama wazo wazazi.
Ndio nawauliza nyinyi ni LC Waikiki?
Hapana, ila wazazi mkitupa wazo tunaichomeka osukiki hiyo ndani ya nani ya hela.
Naomba hiyo hela. Naomba hiyo hela. Naomba hiyo hela. Mpaka nakosea hapa naandika eti njoni LC Waikiki.
Hela gani? Ni hela
Maaskari. Nimesemaje? Naomba hiyo hela kabla sijaita watu wa usalama hapa.
wanataka nani elimu yetu nao. Sikiza ndugu yangu, njoo ndani nikuoneshe mitaala ambao tutawapatia watoto. Ukipendezwa, kama utapendezwa nao nitakurudishia hela, it's okay.
Nyie njoni mpaka hapa juu.
Hapa hatupigiagi simu, nenda kule. Nenda kule usinipigie kelele watoto.